Vizuri, vizuri sana. Sasa tumemaliza kuandika insha zetu kuhusu masoko na maduka katika nchi ya Marekani, na tulikuwa tuhakikishe kwamba tumeweka misamiati mitano kutoka ukurasa wa 86. Misamiati tuliyosoma, hakikisha umeweka mitano katika insha yako. Kwa hivyo tuanze na nani ataanza? Calvin au Rachel kusoma insha yako? Ni nani unataka kuanza Rachel? Okay, Rachel unaweza kutusomea insha yako kwa sauti. Na sisi wengine, Rachel akisoma insha yake tutasikiliza kwa makini. We'll listen attentively listen to what Rachel is reading. Halafu tutamuuliza Rachel maswali baadaye. Ulimaanisha nini na msamiati huu? Ulimaanisha nini na sarufi hii? Au ulimaanisha nini na kwenye sentensi hii na kadhalika. Kwa hivyo Rachel, ukiwa tayari, soma insha yako.
Okay. Jana, rafiki yangu alikwenda maduka tatu. Alitaka maji baridi, lakini muuzaji kwenye duka kwanza hana maji baridi. Kwa hivyo, anaendelea barabarani kwa duka lingine. Na tena muuzaji huyu hana maji baridi.
Aha.
Kwa hivyo rafiki yangu alinunua juisi wa mananasi.
Aha, juisi ya mananasi.
Oh, mananasi, okay.
Ndio.
Mwishowe, anakwenda duka la tatu.
Ndio.
Alitaka maji, lakini alinunua nyama
Aha. Alinunua nyama badala ya maji.
kwa sababu alitaka pika nyama kuku
Aha.
kwa chakula cha mchana.
Okay, sentence hiyo. Alitaka kupika nyama ya kuku kwa chakula cha mchana, sivyo?
Ndio.
Aha.
Sijui kwa nini alinunua nyama, lakini alitaka kabisa maji baridi.
Aha.
Nyama ana maji ni tofauti sana.
Aha.
Naendelea kwa nini alinunua juisi nanasi na kweli kati ya juisi na maji napendelea juisi ya maji.
Aha. Aha. Okay. Aha.
Not the most scholarly.
Vizuri, vizuri sana, vizuri sana Rachel. Umeandika vizuri sana na umetumia msamiati katika ukurasa wa 86. Na kabla hatujakuuliza maswali, tutampa Calvin nafasi ya kusoma insha yake pia. Kwa hivyo Calvin, ukiwa tayari.
Nchini Marekani, sisi hatuna masoko mengi, lakini tuna maduka mengi.
Aha.
Katika nchi ya Marekani, maduka ni mkubwa sana, hasa mijini, na tunaweza kununua vitu mbalimbali kama nguo, nyama, mazao mengi na samaki na ya vitu kadha pia. Tuna masoko ya wakulima pia. Katika masoko ya wakulima, wauzaji ni wachungaji, wakulima na wavuvi.
Aha.
Sokoni ya wakulima, tunaweza kununua nyama.
Aha. Aha, hapo sokoni ya wakulima, I would have it this way. Katika soko ya wakulima.
Katika soko ya wakulima, tunaweza kununua nyama na samaki na mboga freshi.
Aha. Aha.
Wauzaji wa sokoni, wauzaji wa soko ya wakulima mara nyingi ni wenyeji.
Aha. Aha.
Hata hivyo, katika nchi ya Marekani watu wengi hununua madukani mkubwa.
Aha.
Hununua katika maduka makubwa?
Ndio.
Ndio.
Maduka ya kubwa?
Maduka makubwa.
Ndio. Mimi ninapenda kununua sokoni kwa sababu ninapenda chakula freshi,
Aha. Safi.
lakini kula chakula freshi ni ghali sana nchini Marekani.
Ni kweli. Safi, umemaliza?
Ndio.
Vizuri sana, safi, vizuri sana, Calvin, insha nzuri sana. Na kabla hatujafungua uwanja kwa ajili ya mazungumzo, tunaweza kumsikiliza Faith. Faith, umemaliza kuandika insha yako pia?
Ndio.
Okay, tumsikilize Faith ameandika nini kuhusu masoko na maduka katika nchi ya Marekani.
Okay. Leo asubuhi nilipata nafasi kusoma kwa ajili ya mitihani wangu. Mitihani ya mwisho inakaribia upesi. Ninaweza kujaribu kupanga kusoma na rafiki. Nataka niwe tayari kabisa.
Aha.
Pia inabidi niende duka kununua chakula zaidi.
Ndio.
Sijafika nyumbani kwa muda na baadhi ya vyakula nilivyokuwa navyo vimeanza kuoza.
Aha.
Ikabidi kutupa.
Ndio. Aha.
Ninaishiwa na maji pia, kwa hivyo lazima niende hivi karibuni.
Aha. Aha.
Kila mara mimi hujaribu kufungia mazao yangu ili yadumu kwa muda mrefu.
Aha.
Nyama, matunda na mboga huoza haraka.
Aha. Ndio.
Kuna masoko mbalimbali ya ndani lakini sijui wauzaji moja kwa moja.
Ndio.
Ninataka kujifunza jinsi ya kulima na kukuza mazao yangu mwenyewe pia.
Aha.
Ni muhimu kujua ujuzi huo.
Aha. Safi. Vizuri, vizuri sana, vizuri sana Faith, insha nzuri pia. Sasa kwa sababu muda wetu umekwisha na tayari umeandika insha yako kwenye kompyuta au umeandika kwenye kitabu chako, ningependa unitumie insha hiyo katika barua pepe yangu. Halafu nitasoma insha yako, nitarekebisha insha yako na nitakurudishia, nitakupa mrejesho wa insha yako. Kama kuna sehemu unahitaji kubadilisha au unahitaji kurekebisha, nitarekebisha hapo na wewe utapata insha iliyorekebishwa. Kwa hivyo unaweza kunitumia insha yako na mimi nitapitia insha yako leo jioni na nitakurudishia, nitakuletea mrejesho. Mrejesho is feedback. Nitakutumia mrejesho baadaye. Safi, Rachel, Faith na Calvin, munitumie insha zenu kwa barua pepe yangu, barua pepe email, kwa barua pepe yangu, ndio.
Oh, okay.
Aha. Na nitafanya marekebisho. Safi, asanteni sana kwa insha nzuri mlizoandika, na tutakutana kesho saa 10:30 kwa ajili ya mazoezi ya shairi letu la kuwasilisha saa 11.
Ndio.
Mzungu kutuita bwana, alhamdulillah.
Ndio.
Safi, vizuri.
Asante.